Sasa unaenda ulizie Sialo Queen. Haki, achana na masikio yangu. Achana na masikio yangu, babe. Achana na masikio yangu. Unajua inauma.
Masikio?
Sisi ni ulinifanyia huko.
Mimi? Ile time yote babe, masikio inauma.
Masikio yangu ile shanga. Ah. Huyu ni dadake Kiki. Huyu ni dadake Kiki. Wamjua Kiki? Kiki ni shemeji yangu. Make sure umempea mimba. Okay, nita make sure basi nimempea mimba. Nini tena nafaa ku make sure nimempea? Ni make sure nimempea pesa pia. Make sure nime Babe, ni make sure nimekupea nini?
Mimba. Mimba pekee.
iPhone 17, iPhone 17 Pro Max. Wamesema nikupea iPhone 17 Pro Max pia.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Wapi? Uko mgonjwa?
Mm.
Oh. Utarudi?
Mm.
Okay, urudi. Mbona hiyo wifi inaonyesha niko yellow? Haiko strong huku nje ama nirudi kwa nyumba? Na venye huku nje baridi nagonga vizuri. Hiyo ni kabila gani?
Kumbe hizi vitu nadhani ziko huku, kumbe ziko huku.
Gani?
Hizi
What's called?
ziko, hii chuma iko hapa.
Oh, kumbe iko huko ndio maana unaigonga gonga.
Mm.
Naomba ya always yaki. Kesho pengine.
Babe, tuende kwa kitanda.
Tuende kwa kitanda. Tuko kwa kitanda, tumetoka huko sahi.
Kitanda.
Ask about nursing in US. I'm not the right person. Enda ulizie Sialo Queen. Haki, achana na masikio yangu. Achana na masikio yangu, babe. Achana na masikio yangu. Unajua inauma.
Masikio?
Sisi ni ulinifanyia huko.
Mimi? Ile time yote babe, masikio inauma.
Masikio yangu ile shanga. Ah. Huyu ni dadake Kiki. Huyu ni dadake Kiki. Wamjua Kiki? Kiki ni shemeji yangu. Make sure umempea mimba. Okay, nita make sure basi nimempea mimba. Nini tena nafaa ku make sure nimempea? Ni make sure nimempea pesa pia. Make sure nime Babe, ni make sure nimekupea nini?
Mimba. Mimba pekee.
iPhone 17, iPhone 17 Pro Max. Wamesema nikupea iPhone 17 Pro Max pia. Na nini tena? Nimpe nini tena? Nataka
Samsung S25 Ultra.
S25 Ultra. Okay, nice. I got you. Mlete Qatar vacation. Sina time ya kwenda vacation. Time niko nayo ni ya kukaa na familia yangu na mpenzi wangu. Ndio maana niko Kisii. That's why sijatoka Kisii niende kwingine. I have to stay with my family.
Yeah.
Nilikuja matanga, sikukuja kuenda vacation. Vacation tutaenda baadaye.
Yaani watu wanakwambia huko ni
Typing error. Typing error.
upigwe risasi.
Hakuna mtu atakupiga sana. Kwani ni Kisii wapi? Kwetu ni Kisii. Kwetu ni Kisii, Kisii. Ish. Nikuje kukue wawili. Ah. Mimi niliye naye kanitosha. Niliye naye kanitosha kabisa mimi. Sitaki mwingine. Niliye naye kanitosha.
Nimekuwa Mswahili mimi sasa tena. Nikuwa Mswahili nitawatesa huku. Nitawakunywa. Niliwahi, but you look good together. Of course we look good together. Huyu ni pacha wangu. Ndo pacha wangu. Mimi wa pipi. Vitu na visa vyangu. Vyote nakukabidhi.
Babe, nimenyamaza.
Nyamazeni, nyamaza hivyo ndio poa. Na mtoto wako aliopoa. Na mtoto wako aliopoa. Na mtoto wako amesaliwa. Kwani mimi sifai kudate kama mtoto amesaliwa? Si mtoto amesaliwa ni vizuri mmemkaribisha kwa dunia. Sasa wacha kuwe mkubwa ndiye ajue kino viraruka gembini, si ndivyo? Shwari. Lakini siku hizi mimi sitakangi mambo mengi. Mambo ya fitina za online na kupigana na kutusiana. Mtoto ataanza kukonda. Ataanza kukonda juu ya nini? Mimi si date na mamake. Sasa mimi si date na mamake na anakonda juu ya nini? Hizo ni beliefs zenye siko.
Kuna baridi babe. Oh.
Kuna baridi?
Babe, utanipeleka studio? Kuna wimbo nimetoa yako.
No way. Nikuchukue kesho? Hebu tune kidogo.
Ah, siwezi hapa.
Tune kidogo tusikie.
Hapa siwezi.
Tune kidogo. Nipe hiyo unga ya chapo. Kuja kesho saa 8. Nitakununulia kesho saa 9. Saa 8 nitaingia kwa saa 9 majioni. Kuja nikununulie. Nipate tena mtu. Kuna kitu nakuambia unikumbushe. Ndio kesho tukienda out, I will never do a mistake like I did last time. So the mistake I did? I will never allow that. Not only the, not the picture actually. The company. Unasema ndevu zangu ni saliba mdogo mdogo.
Vile walikuona. Hujui kuangalia. Si.
Unasema upendi nikicheka hivyo?
Yes, sipendi.
Nataka nicheka aje?
Ucheke mpaka watu wasikie.
Ati chunga wallet. Mwambie wewe ndio unabeba wallet.
Mimi ndio nabeba.
Nanga do simu ndio ziko na do. Yeye ndiye anakuanga hata na do si mimi. Samiri wewe ni cat. Ama anakuwa anasema ni cute.
Kama washafika. Mimi sijui najui kuitisha Uber.
Mwali wa Mweru Muga. Hii inamaanisha nini?
Mwali wa Meru Muga.
Mboka, hello. Babe, anafikiria huko mboka, imagine.
Mboka ya?
Si ndio nashangaa.
Bebe, mboka ni
Achana tu, unajua.
Mboka ya kupika weekend.
Mboga eh. She's very beautiful. Hey, huyu naye niliangukia ni mali guys. Niliangukia ndio maana nimetulia. Huyu naye niliangukia. Asante kwa ex wake kwa kumwacha. Mwenye aliacha mwingine asante. Kama si nyinyi mliachana singempata. Babe.
Babe, chungu usipigue hapa na kisu.
Lakini Lakini si useme ukweli tu. When I met you, you were single, right?
Yeah.
I mean, sikushtua kutoka kwa mtu. I found you very single. You were very single, single, single. You were very singular. Mimi ni Muislamu, ya mimi ni Muislamu.
At least alikuosha. Hey.
Huyu hakuwa anaoshwa.
Mimi na alikuwa anaosha mwingine.
But at least mimi nimekupea furaha. See you, you are more happier. You are more happier. I've never seen you this happy. Yeah, so
Si nilikwambia siku hizi nalala mapema.
She's never been this happy too. So kila mtu hiyo ni 10 years guarantee. Unajua haendi mahali, imagine. Mimi sijaioshewa.
6 months from now hata watakuwa nakutambua.
Vera Sidika, Vera Vera.
Mimi ai, wewe wachana, you will never know. Hi governor, governor ako poa. Governor ako poa. Niko hapa Kisii County. Hapa ndio mimi ndio governor hapa in the next 2 years. We. Msiandike paragraphs guys. Ukiandika paragraphs unamutiwa hata itaonekana huko. Usiandike paragraph kubwa kubwa. Babe, nipeni ni ya ribs nimepata. Oh, ndio unapigia Thomas. Upigia Thomas mwambie alete maji. Siwezi lala nyumba yenyewe na maji.
Shem. Shem shem. Shem.
Hi governor, hi, niko aje, niko poa, niko poa. Governor ako poa. Mwenyewe mapua niko nayo kubwa, hata kama mnanitusingi, mapua nayo niko nayo kubwa.
Ambia Thomas alete maji. Maji.
Hatuna maji.
Maji ya kunywa.
Sawa, acha tuangalie basi.
Okay.
Yo.
Ni kama ya Junior. Hai mkubwa. Nilifeli sekondari sikwenda chuo, ila kufeli penzi lako sina hilo chaguo, na kama penzi ni chupa bia. Mtoto ni cute kama Samia. Lazima lazima, all my kids are cute. Kidini. Cute boy home and away. Sasa mtu anacheka eti huyu mwatani, ukimwangalia peke yake anakaa mafi ya kondoo. Ah, man. Just joking by the way. Nipe sikukuu kichwa ya Junior. Mimi nimejikubali, mimi naye mwezi, you can never make me feel bad. Mimi I love myself the way I look. I'm confident on my looks. Mimi ni mwanaume, sifai kuwa hata na sura poa. Mtu anafaa kuwa na sura poa ni bibi yangu na and my wife, she's very good looking to say the least. It is why talk of it, hata naweza toa sahi. What's wrong with my head? I look good still. I'm very cute without a hat on. It is why talk of here. Unafikiria mimi ni wa kwenyu? Mimi you cannot tell me what to do. I still look good without, with or without.
Si akate, mwambie akuonyeshe huko.
Inakaa funny by the way. Ah, mimi I'm confident. I'm confident in my looks. You cannot say nothing. Nakurudisha kofia Meli. Meli zinifanye nitoe but because mimi hamwezi niingilia hivyo venye mnadhani.
God. God of all creations, God of all creations. Nitie grow kiasi. Wewe. Achana na bibi yangu. Leave alone, leave alone my wife. She's doing other things. She's doing other things. Kuja kesho nikupee sikukuu. Boxing Day hapo saa 9. Kesho leo tuko na game ya Diana was my type. Who told you that? Who told you that she was my type? Me, I only have one wife. I only have one beautiful wife. Sina wawili. Nikiwa na wawili nitawaambia sasa niko na mmoja tu. Na huyu mmoja ananitosha. Mbona this loud uko mhambo? Wewe, you just don't know me. You need, that's why you think I'm humble or I'm rude or whatever you think. It goes to tell me that you don't know me. It just goes to tell me that you don't know me. No, mimi na Mbilikimo hatukuwa tunaendana kabisa. Hiyo nao ni uongo. Hiyo nao ni uongo. Hiyo umedanganya. No, she's funny. She was funny and everything, but nothing kuendana hiyo. Mimi huyu ni nyoka. Salimia mtoto. Sasa nataka nikisalimia mtoto nikuje nikutangazia nimeenda nimesalimia mtoto. Niende huko na kamera hivi nikuonyesha ndio huyu mtoto nimesalimia. Achana na mimi. Achana na mimi. Mimi napenda mtu mmoja tu, napenda Mtinyali. Huyu ndio mtu pekee yake mimi napenda. Kuna mtu mwingine mimi napenda. Ni huyo tu na watoto wangu. Mimi ni jirani yangu yako huko, ndio maana unaandika andika vibaya hivi. Ni wachawi wa kwetu ndio wamekutuma. Kama wewe ndio mmoja wa wachawi, Union ni nani? Anaweza kuwa ni mchawi wa kwetu by the way. Ndio nimeshangaa mbona unaandika andika vibaya hivi. Kumbe wewe ni umetumwa kuja kunimaliza. Umetumwa una represent wachawi huko TikTok. Shindwe katika jina la Yesu. Shindwe kabisa. Potelea mbali. Umenifuata hadi TikTok. Kai, kai, kai. Potelea mbali kabisa. Upotelee mbali. Chana na mimi, mimi hamwezi nifikia. Nimezingirwa na damu ya Yesu Kristo. Nimeshangaa bwana anaandika andika vibaya hivi, kumbe ni mtu wa home ametuma sasa. Yeye ndiye ana represent wachawi. TikTok. Ushindwe kabisa. Mimi naye mtangoja sana. Mtangoja sana. I will never go before my time. Not until I'm done with what God. Acha tuone. Pengine driver wangu anarudi na gari. Tulikuwa out leo. Sisi kama wapenzi tukaamua tutoke huko saa 1 bana. Saa 1 tulikuwa tumeanza kulala. So tukaacha huko mabrother zangu na driver. Acha nione kama hiyo gari inaingia ni yangu. Nione. Tuone kama ni hiyo ndio inaingia. Na mtu amepaki mahali huwa tunapaki huko. Mbele ya mtu. Acha nione kama hiyo. Ndio inaingia. Acha niwaonyeshe. Ai, mtaona kweli itakuwa imepita. Acha niwaonyeshe. Usipita hapa nitakuonyeshana. Ndio. Inaingia huko. Ndio hapo. Mtawasikia kidogo hivyo tu watakuja kwa nyumba. Ndio hapo. Amekuja kupaki huko juu bado. Utamuona tu hivi karibuni. Utamuona watapanda huku juu watupigie noise. Utasikia wamepanda huku juu sahi sahi.
Na driver brother yangu na driver wangu tulikuwa na wao huko nje, tulikuwa mimi and my four brothers. Mimi na Ntinya tuka by the time ilifika huko 7 tulikuwa tumechoka, tukarudi kwa nyumba. Driver akatudrop akarudi huku kwa fun, so ndio wanarudi sahii. Mimi nitafan I think kesho ama kesho kutwa, because on Thursday, was it on Thursday? Yeah, no, it was on Wednesday. Tumekaa nini? Tumekaa huko, tulikuwa huko Magnum from 2 p.m. to midnight. That was a long tulikaa huko, tukakunywa, tukakula, tukadance and everything. Ndio time nilipatana na hao wasichana wenye umeona wameniposti huko, wakaniomba, nilikuwa nimelewa, wakaniambia tupige picha, mimi nikapiga picha. Kumbe walikuwa na plans zingine za kwenda kuniharibia huku nje kuongea, sasa ndio nionekane mimi ni mbaya, but ni sawa. Kaenda huko wakaposti wakasema sijui nini. Anyway, Ende Mstart is a nice place yake, mimi sinanga nguvu za kwenda huko mahali kila mtu wako. Umeleta maji, ukileta maji niletee maji na glass. I need to drink.
Nimeshinda kutoka kudani.
Hajatoka bado?
Bibi mweki.
Sinaongea nao. Naongea nao. Tuko watu 344 wenye wachalala bado. Make noise funny funny. What is it, baby?
Hiyo ni funny sasa bwana.
You know I love you, right?
Kuna kashot kawetu wewe.
Mwanamke lazima avalie sexy. Sasa ulikuwa unafaa uvae gunia ukiwa kando yangu. You need to something sexy. Mbona make funny sounds? Do you need something from me? Baby? Tunangojea siku tuexposiwa. Endelea kungojea, wewe endelea kungojea watu wenyewe wakiexposiwa, badala wewe utafute mwanaume. Eh? Badala utafute mwanaume wako, wewe endelea kuongojea wenyewe watu wenyewe waexposiwa. Utangoja sana. Back to sender.
Yeah. Ah, wewe.
Back to sender. Back to sender.
Wapi?
Enda motombane pastor.
Eh?
Aine richara basali sasa rya macho richara gaki. Yani agotombana na kurigerete gweka. Ndo ngende kang'ao tarakore gutatia. Rocky girl. So hiyo ni breaking news ama nini unatuambia? Hiyo ni old news. Nitoka kwa balcony niende wapi? Niende kwa mama. Eh? This is what we call good life. You are just out here, unapigwa na kabaridi, kaupepo tu kasuri. Tulikuwa kwa nyumba, si babe, ukiwa kwa life tulikuwa kwa bed. What do they want from us? Tukiwa kwa bed wanasema enda kwa sitting room. Tukiwa kwa sitting room wanasema enda kwa bed. Tukiwa kwa bed, tukiwa kwa balcony wanasema enda kwa Ah, we.
Kabutu.
See. Kwa kitanda bana, achana na sisi. Sisi msituambie chenye mnafanya. Nyinyi fanya chenye mnataka kufanya. Kama nyinyi mnataka kuingia kwa bed, ingia hata kwa bed. Hata mkulane. Hatuna shida na nyinyi. Sisi tuko sawa. We do what we want to do when we want to do it. See it, I'm suffering out here or something. For you guys to say that. I'm so happy, I'm so lucky to have you. Niletee macho, wameingia. Wameingia ndio hao. Wameingia.
Nachukua video yenu mko wanted.
Umbwa, unadhani simu?
Chukua video watu waende chukulia hata wachai wa kwenu pia wapee copy. Wachai wa kwenu pia wapee copy ng'ombe.
Eka vipindi. Ile ni yenye nimekuja nao. Eh. No.
Shit.
Pole.
Ni maji ilikuwa imewekwa na nini?
Umenunua
Iko na Planet Aqua. It's very fake water. Hiyo umetoa wapi?
Hii hata siku mingi.
Umeona maji inaitwa hivi? Mimi nimeona maji inaitwa hivi. Siona maji inaitwa hivi. Imetoka wapi iko na Bo ulizia umenunua wapi maji?
Umenunua wapi maji? If there's a rainbow, show my dance. Haya.
Ndikutia kuma Samir, mimi sitaki kuma ya mtu. Endu. Watu kobia. Okay. Ndio nimeingia hata sasa hivi.
Serious?
Eh. Watu kobia.
Siwezi kuacha live.
Nasikia naitiwa kuma hapa.
Siwezi.
Naitiwa kuma hapa bana, uniache. Nitakuacha. Base. Unachukua saburi, eh? Nilikuwa nachukua saburi. Lazima unajua hapa wachai ni wengi. Lazima uombe. Uombe sana Mungu akulinde. Siku unaweza tolewa anytime. Another baby loading. It will be the cutest baby ever made. You're so cute. Mbona vidole zangu zinaonekana ziko na knuckles na mimi sijai break au kufanya nini? Masako siko hivyo. Hizi filters tunawekanga huko TikTok zinaweza kuonyesha mkeka. I'm recording just in case is needed. Wewe rekodi kabisa. Rekodi na uniambie nipenduke nikubanulie mkundu pia. Urekodi hadi uko ndani. Kila kitu.
Aki babe.
Kama anarekodi si aniambie nimpe content. Sasa ananirekodi nikiongea na watu wangu shwari. Meli, hiyo hasira yenye uko nao mingi najua tu ni mandazi uchakula hii Christmas. Mandazi tu ndio inakufanya unakuwa na hasira mingi hivi.
Na mandazi.
Huyo wa kofia ya Father Christmas ndio pro.
Wewe umechunguza sana.
Huyo hata ajui. Si unaona hata achielewi.
Unachunguza familia wenyewe. Si ujionee tu.
And you respect this one ropok yo vyo vyo. Watu mko na time ya kuandika maparagraphs. Miokorina handbook kiuka nifanye screen recording. Nijikute na mzee wao wenyewe liswa. Sasa wewe endelea kulizwa hapo na ukose umelalia mattress ya 1946 kwa nyumba ya matope.
Na simu uko kwa choo ya mabati unatafuta network huko.
Endelea tu kusema riswa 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 riswa. Ndio maana tunafanya nini? Seriously? Are we doing anything? We're not doing anything. We're just here.
Tukifanya sisi.
We're just living life.
Tuuliza.
Sisi hatuna mambo mengi. Yarari charaeru three.
Richarariri Kwa gutire.
Okay, unaona sasa? Unaona kama mtu kama huyo, watu ni wachai wa kwetu na wachonga na kuchanga commenting. Ndio, unaona kama mama mzee mzima amefollow watu almost 500 na yeye amefollowiwa na watu wawili.
Maybe
Yes. Kwanza tuna una mute pia. Anaendelea na hiyo comments zake za kifara.
Kana iko wapi? She's so beautiful. Yes, I know. That's why she's captain's wife. Because captain must have a very cute wife. Endelea wewe kuongea Gradwell. Hiyo ni wivu ndio inakusumbua. She's barely 19 years old.
Kwega.
She's barely 19 years old and she's very cute. Sasa hiyo ni kudowngrade. Hata wewe kama hujui meaning ya downgrading, usiende Google basi. You can Google the meaning of downgrading. Si lazima. Angalia ameandika paragraph na imemutiwa.
Na hata hakuna mtu anaona.
Imemutiwa, ameandika nitasupport hadi nipate chai ya Januari. Wewe endelea kutafuta hiyo chai utapata tu, imagine. Wewe endelea, wewe ndio unajua type yangu. Yeye ndiye anajua type yangu ni gani. Endelea wewe kujua. Hiyo type yangu yenye unajua sasa, chukulia brother yako ama ujichukulia wewe mwenyewe. Wewe ndio unajua type yangu. Chukulia ama uchukulie, chukulia ama uchukulie brother, uchukulie brother yako. Babe. Tingisha kidogo ni.
Za, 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 za.
Na uko na choto huko. Kuna choto ingine kali sana.
Si tuende nikupe.
Nakaa msaisi. Hapa watu mabaya conclusion pro, thank you. Wenye wako na mabaya wacha waende kuwa na mabaya cause mimi I'm confident with my choices. I'm confident with my choices. I never make a bad choice. Na mimi nikimaking choice it's over. My decisions are paramount. You can't advise me in another way. This has been a long time coming. Ni venye tu time yake ilifika. One is not enough for captain. Yeah, mimi kweli naye I do advise men to marry more than one wife. You know, siwezi wadanganya. Hata Ntinya anajua. I'm a big advocate of men to marry more than one wife. If you can afford and you can. Yeah. Pata chukua hata watatu wanne. Hata mimi brothers zangu nawaambianga hivyo. Chukua hata wanne watano. Hiyo si mbaya na najua the only stupid thing that anybody can think eti mtu anaweza robokwa na ni mwanaume mzima anakuja kunitusi kwa sababu niko na demu mwenye haezi kuwa na yeye. Sasa anasikia uwivu anakuja kunitusi kwa live yangu. Hiyo nayo you can never, hiyo utatolewa hapa vibaya sana. Who's your second person because you hit them double. Wewe, mambo yangu siku hizi, mambo yangu huwezi jua siku hizi. I will show you what I want to show you guys, and what I don't want to show you, you will never know. Kucheka hivyo.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.